Bwana mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kwamba amewekewa sumu. Taarifa ambazo zimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii huku akihusisha kwani yeye kila wakati ndiye kiongozi pekee ambaye anawekewaga sumu. Makonda aliwahi kusema hapo awali kwamba alishawahi kuwekewa sumu lakini Mwenyezi Mungu akamwepusha. Tito Magoti PG anasema mimi nina ugomvi na Makonda na anajua kwa sababu ya ushenzi wake wa kuteka na kuua wakosoaji wa serikali na kwa kuwafilisi matajiri alipokuwa naibu rais. Kuna watu wako jela hadi kesho sababu yake. Awe amepewa sumu ama ni prank ya kutafuta umaarufu atajua mwenyewe. Dr. Chris Siro akasema binafsi sina ninalolijua kuhusu Makonda, lakini napata hisia kwamba hizi taarifa za kupewa sumu ni yeye mwenyewe amezitengeneza au kujiongezea umaarufu. Narudia, sina ninalolijua, ni hisia zangu tu za kujiuliza. Makonda amepewa sumu au anatafuta trend au anatafuta umaarufu, kwa sababu yeye tayari ni mkuu wa mkoa wa Arusha na anafanya makubwa ambayo yanagusa maisha ya Watanzania walio wengi katika kile ambacho anakifanya mkoani Arusha akiwa kama RC wa mkoa huo. Paul Makonda aliweka wazi siku za hivi karibuni kwamba amewahi kunyosha sumu na hii ni mara nyingine tena anatamka kauli hiyo, na sasa imezua gumzo na kauli nyingi katika mitandao ya kijamii. Mijadala imekuwa ni mingi. Je, amefanya hivyo kwa kutafuta umaarufu, kwa kutafuta kuendelea kuonekana kiongozi anayechapa kazi zaidi na kiongozi ambaye ni adui kwa watu, au ni nini ambacho kipo nyuma? Na hayo ni maoni baadhi ya wadau wa siasa ambao wamechangia kuhusu kile ambacho wanachokijua wao kuhusu sakata la Makonda kupewa sumu.